Honestly, hata mimi naboeka kutitle videos the same thing or kuongea about the same thing. I told you I hate BS. Mauru Gwash is back on the BS. Niliwaambia atarudi pole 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 pole. Mauru Gwash atarudi step by step back to talking live, talking shit, trash talking, putting niggas down. Okay, shortly or no, no, it's a clean 2 weeks since Kiamaiko ili happen. Kuna video nimewafanyia jana ama ni juzi, though nimetoka kuiupload today on Thursday jioni. Nimetoka kuiupload. Yo, kuna msee alikuwa ameandika kwa one of the comments, yo, Mauru Gwash, toa hiyo mask yako tuone scars za Kiamaiko. That was the title of that, that is even the title of the video, but it's what someone said. Now, hiyo video nilirecord jana Wednesday, 4th April. Okay? Now coming today, 5th April, yo, no sooner than I'm from my training practice. I'm back home, nimeshawa na kunywa chai yangu, mi na relax. Mi sipendi story mingi. Yo, let's see what's popping on the internet. There we go, Mauru Gwash sasa he's evolving, he's morphing back to his former self. No balaclava, all chains, a vest, and now he's talking shit. Na anaongea kuhusu nani? Anaongea kuhusu Bboyz. Yo, Mauru Gwash, Bboyz wamekuwa booked for another show on the road. Wanaenda Maseno on 14th. Bboyz, and na nimetitle leo video nimeweka Bboyz being booked on the road. I've said, yo, I blame Toxic for this shit. I blame Toxic for this. Alienda kuguza mbwa akajua mwenyewe. Yeye na 34 Brick, including you Mauru Gwash, mlikataa kurespond. You had many chances to respond to Bboyz. After Bboyz wamerelease Genje sana, they have no reason to release another diss song if the ops haven't responded. Okay? Nimetoka ku title hii video Buruklyn Boyz booked for another show on the road. Toxic, I blame you for this. Sawa. Now they are on a real victory lap. Ulienda ku reignite career yao. Anyway, this is what he's saying. Na pia anaongea shit kuhusu Buruklyn Boyz. He's talking shit about Buruklyn Boyz and the general fashion industry, which doesn't make sense. Acha tusikie. Acha msikie, mimi nishasikia.
Yo, ko unajua, acha niongee na mafala fulani. Ko
Yo, mimi tu naisha, mimi nasema this is just entertainment for me. Mauru Gwash, toa hiyo mask tuone scars zako. Mauru Gwash amesikiza. Sasa sahi hatuwezi ona ni wapi ni wapi. He can't show us his back because the stabbings or the scraping of the knives or the nyoi, zinaitwa nyoi hizo mavisu za hizo ndizo walimguza nyuma. Okay.
Unajua unavaa trouser.
Acha nianzishe tena.
Yo, ko unajua, acha niongee na mafala fulani. Ko unajua unavaa trouser kubwa, oversize. Trouser huku chini ni bigi. Yaani trouser kubwa inakaa hipster. Ko unajua unavaa trouser kubwa 2026. Yaani kangeza.
Yo, nani ataambia Mauru Gwash baggy has been the swag, has been like the swag of the century. Tulipitia seasons, tukapitia place time ya kuvaa skinnies nini nini, and now the new style or the prevailing style in the industry, the style which is a fashion, not a fad. Guys, tunaonanga the same internet. Look at the rich, look at these people in Europe, US. These guys wanavaanga kama si shorts, okay? Ni baggy pants. Baggy pants has been the style for a long time. Mauru Gwash, sielewi shida yako ama argument yako ni ya nini? Ni ya body unit ama hawa si wa baggy boys specifically, ama ni ya watu generally kuvaa baggy pants? Because you do wear that. Because hiyo ndio style. Umesikia?
Na dem pia unakula ni kang'ethe. Au unavaa trouser baggy baggy. Mi budangu alikuwa anavaa hizo trouser 2008. Tuko 2026 bado mnavaa matrouser
Marugasha anasema ni kama betri, ni kama hii betri ya Eveready inaenda kuisha. Marugash sounds ni kama betri yake inaenda kuisha. I think ame sip on some lean. It's just his playback yake iko on 0.75x speed. Yeah.
za oversize. Eh? Hiyo ni ulemavu wa akili. Unavaa trouser kubwa jo. Grow up. Eh?
What?
Vitu za kitambo kina 50 Cent walifanya. Acha hizo enzi ibaki. Tuelewane bana. Watoto za baggy baggy. Mnabu kipatana na nyinyi ni masweep.
Marugash, okay, mi nitaielewa kama una try ku address kina Brooklyn Boys. But usituambie tusivae baggy pants, hiyo ni style ya kitambo. Usituambie watu wanavaa baggy pants ndio wako chini. But as I've said before, Marugash is not looking to make clean money. You guys know Marugash preoccupation, mnajua job yake. It's not my job to say here. Job yake si mziki. Mziki ni anajibama na mziki. Mziki ni kitu fulani tu, ni another drug. But you know, mnajua kazi Marugash anafanya. His money is not clean. But naambiwa asi huko wana do mbaya. Naambiwa kama plug huko wana do mbaya. Anyway, that is some Marugash BS. On other news, anyway, as my point was, yo, Marugash, as he keeps on talking shit about kina Bboyz, their career is revived. Their career has been ongoing. I just felt that they needed to be on shows. For an artist, one of the most fulfilling moments ni kuweza kuperform your music in front of a crowd ama nini, na kupata hiyo do ya show. Hiyo ndio do ina keep Toxic afloat very much. As I said, YouTube charts, okay. Hip hop is still top 5 in YouTube. Za Spotify inahitaji ni login kwa web browser, haiwezi nionyesha kwa app yenyewe. But in Kenya, top 5 trending music, show me a good list. Rap is still dominating. Guys, just look. Top 4, still rap music. This is a rarity in itself.
No cap, no kizi, no ngepa. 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 Na kwa ground ni makwela tuna hepa.
Na kwa ground ni makwela tunahepa. This is a rarity in the music scene. It's currently 2 weeks plus since the last track was dropped. February 19 ndio Bad Every Daily drop. Kigenje Sana ilikuwa imetokea, Genje Sana audio ilikuwa imetoka before Bad Every Day, yes. After Genje Sana ndio Toxic aliingia Njeve, ikabidi arudi aingie studio na wakabea hiyo beat. Tuliona hiyo type beat. I already covered that shit. They bought that beat. It's a Skillibeng type beat they bought from that producer. Blah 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 blah. Wakabidi nikakushow yo Toxic hakuwa analala, he needed to come up with something of which he was able to deliver. But he still lost the war. But hakufuatilia tena. But as I'm saying, this is a rarity. Rap, wa, kuna joto. Rap is top 4 on Kenyan music. Bad Every Day number 1. Tunaenda na zote. Genje Sana number 2. Stima number 3. Dump Site number 4. Yo, we rarely get this. A natural organic movement happening independently. Hakuna watu wamekaa wakajaribu kufix numbers.
It's just a raw movement happening on its own. Now nataka muone zile list niliwaambia, hizi ndizo ngoma tunang'ang'ananga kuzitoa kwa charts. Hizi ndizo bullshit music tunang'ang'ananga kuzitoa kwa chart, but it's usually like almost like improbable, not less, not to say impossible. Unaona Prince Indah, I think ni Mkenya. Vybz Kartel, Shenseea, Diamond Platnumz. Hizi ngoma za TZ hizi ndizo tunang'ang'ananga. Na ngoja tuone Nadia, ni Nadia ama ni Nandi ama ni Nadi, kuna jina tutaona. Diamond number 8. Someone else, someone else. Chana Nameless, DJ Kez, Saru, Retire, Wakadinali. Ngoma hata sijui nitawasaidiaje. Why? Ndizi zile ngoma tunang'ang'ana kutoa. Bahati. This is the music we struggle to remove from these charts. Kina Willy Paul, I'm surprised they are not here. Hizi ndizo mangoma tunang'ang'ananga kuzitoa. It's usually like impossible. Kina Zuchu. Guys, I'm saying this is a big natural organic movement. Haita happen mara mingi. We have top 5. Rap is still dominating top 5 on the YouTube charts. I'm specifically saying YouTube. YouTube is more of a general app enye iko kwa masimu kama zote. Anyone in the country can have access to YouTube. Because kina Spotify, unajua kina Spotify, kina Apple Music, kina nini, labda kina Boomplay, but YouTube is the most easily accessible platform. That's why I believe anybody goes to get entertainment. Harmonize, yo, Rayvanny. Guys, hizi ndizo ngoma tunang'ang'ananga kuzitoa kwa charts to no avail. Yeah. Yeah. Niliwashow naenda nayo tu polite. Sikuwa na story mingi.
Nenda nao polite. 34. Yo, yo, yo.
Napanga, napanga, napanga ale.